Mbunge wa Iringa Mjini Jesca Msambatavangu amesema ufanisi wa mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki NeST utasaidia kuziba mianya ya rushwa na kuhakikisha ubora unapatikana kwenye miradi ya umma. Msambatavangu ameyasema hayo baada ya kufunga mafunzo ya jinsi ya kutumia mfumo wa NeST yaliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa watumishi wa serikali hivi karibuni mjini Iringa.
Kwa hiyo mfumo hii inakwenda kurahisisha sana utendaji kazi wa serikali, lakini inakwenda kuziba mianya ya rushwa, lakini inakwenda kutusaidia kufanya kazi katika ubora unaostahili, lakini tunakwenda kuokoa sana muda, tunakwenda kufanya kazi kwa wakati. Na kingine ambacho tunaweza nikasema kwenye hii mifumo pia, kwa sababu imejengwa Tanzania, yani ni Watanzania wenyewe wameijenga, tunaamini italindwa kizalendo. Ile mingine ambayo unajua unanunua tu toka taifa lingine, na sasa hivi tuna ujasusi wa kiuchumi. Watu kwenye mfumo wanaweza kufanya ujasusi wa kiuchumi. Watu wanaweza kujua mambo yako unayofanya. Lakini tumejenga ndani ya taifa letu, imejengwa na Watanzania wazalendo. Tunaamini kwamba pia tunakwenda kwenye ule ujasusi wa kiuchumi, uchumi wetu unaweza kwenda kuimarika vizuri zaidi. Zile siri siri zetu za mafanikio nyingi hazitalika kiwepesi. Lakini pia kuziba mianya ya upotevu wa fedha. Unapotumia mfumo pia utajua kirahisi tu kwamba hela hii ilitoka hapa kwenye bajeti, ilitakiwa ikajenge mradi wa maji mahali fulani, imetumika kiasi hiki, kwa sababu kila kitu kinaingizwa kwenye mfumo. Lakini vinginevyo mpaka uanze kumfuatilia mtu, hela hii ilienda wapi, faili hili liko wapi, lilipotelea wapi, risiti iko wapi, kidogo inaleta shida katika usimamizi au ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa hiyo mimi kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uthubutu na confidence alionayo kwa Watanzania. Kwa kuwa yeye ana imani kwa Watanzania, na sisi Watanzania tunatakiwa kuongeza imani yetu zaidi kwake, kwa sababu yeye ameruhusu mfumo ujengwe na Watanzania na ujengwe ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ameonyesha imani kubwa kwa wataalamu wa Tanzania. Kwa maana hiyo na sisi tunatakiwa kujenga imani kubwa, tusimwangushe katika hii mifumo. Na katika hotuba yangu nimewaambia wataalamu walioko hapa, basi tutekeleze kwa vitendo ile nia ya Rais ya kuhakikisha kwamba mifumo hii inatusaidia kuziba mianya ya rushwa, kuziba ubadhirifu wa fedha, lakini kutusaidia kuongeza kasi ya utendaji kazi wetu serikalini. Kwa hiyo hayo ndio pekee naweza kusema, lakini tunawashukuru sana wataalamu wetu, niwapongeze sana PPRA, lakini mimi kama mbunge wa Iringa niwashukuru sana PPRA kuchagua Iringa kuwa sehemu ya kufanyia mafunzo haya. Katika mji wetu wamechagiza uchumi wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini kipekee sana nimshukuru Waziri wa Fedha, kwa sababu hata wakati wanaanza kwa mara ya kwanza kabisa kupitia naibu wake waziri wa fedha walikuja Mkwawa, tukaenda wote tukafungua mafunzo. Kwa hiyo mimi kama mbunge naona kazi ikiendelea live, na nitakuwa balozi wao wa kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika na taasisi zetu ndani ya nchi.
Bwana Casto Komba, meneja wa mafunzo na huduma za ushauri kutoka PPRA, ametoa wito kwa wazabuni kujisajili kwenye mfumo wa NeST.
Wito kwa wazabuni. Sasa hivi tumekwisha kuanza kuandikisha wazabuni na tayari taasisi nunuzi zimeshaanza kutangaza tenda zao, zabuni zao kwenye mfumo. Ukienda kwenye mfumo sasa hivi kwenye dashboard pale utazikuta taarifa za wazabuni waliojiandikisha tayari. Tuna wazabuni zaidi ya 3,000 wamekwisha kujiandikisha. Lakini tuna zabuni tayari zimeshachakatwa kwenye mfumo. Kuna baadhi ya taasisi wameshatangaza zabuni, zingine ziko kwenye hatua ya tathmini, yani evaluation, lakini zingine zimeshafika kwenye cool off period, yani ule muda wa malalamiko. Kwa hiyo natoa wito kwa wazabuni wajiandikishe katika huu mfumo, kwa sababu kufikia mwezi wa 10 tarehe 1 hakuna zabuni itakayotangazwa tena kupitia TANEPS. Zabuni zote zitakuwa zikitangazwa kupitia NeST. Kwa hiyo mzabuni ambaye hajajiandikisha manake atakosa hizi fursa za ununuzi wa umma ambayo tunaita ni keki ya taifa, kila mmoja anatakiwa aipate.
Mfumo wa NeST kwangu mimi kama mtumishi wa RUWASA utanisaidia kwa mambo mengi, hasa kwenye nyanja za manunuzi, kwa sababu kama taasisi ina majukumu mengi ya kununua wazabuni kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za kuhakikisha wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini wanapata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo kwenye mchakato mzima wa manunuzi, mfumo wa NeST utasaidia, kwanza utapunguza gharama za makaratasi, lakini pia hakutokuwa na mazingira ya rushwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu mfumo una muda kwamba mzabuni ananunua kupitia kwenye mfumo online, lakini akishamaliza tathmini inafanyika online, then inafuata hatua ya kuawadi Kuawadi mtu anaenda kutekeleza hiyo kazi. Kwa hiyo atakayeshinda atashinda kihalali, hatakuwa na mazingira yote ya rushwa kwenye mchakato mzima wa manunuzi.
Kwa mujibu wa PPRA, hadi kufikia Julai 24 mwaka 2023, wazabuni 3718 wamejisajili kwenye mfumo huo.